Dereva unapaswa kuwa makini mara mbili mara tatu zaidi. Kwanza uzingatie sheria unapoendesha chombo cha moto. Usinywe pombe, usilewe unapoendesha chombo cha moto. Kuna wengine wanasema baadhi ya kilevi ni dawa. Eti nana naweza kanithibitishia kama Kevanti ni dawa ya miguu. Unasema unaumwa grouts, kwa hiyo pige Kevanti nitapona, miguu itakaa sawa. Kevanti sio dawa ya miguu. Kevanti inakuongezea ulevi kichwani katika akili mara mbili mara tatu, na matokeo yake unakuwa ni hatari barabarani. Lakini kuendesha mwendo kasi, unasema nataka kuwahi kufika mahali na kwenda, umekuwa swala wa barabarani wewe. Hapana, usiwe swala wa barabarani, kwa sababu utakuwa changamoto ya maisha kwa wale uliowabeba katika gari yako. Kwa hiyo dereva, una dhamana kubwa sana. Maisha na roho za watu 56 ulizobeba zinatarajia wewe uwe makini uwafikishe salama kule wanakoenda. Utakapokuwa mlemavu ukawa kiwete kwa sababu ya udereva wako hovyo hovyo barabarani, maana yake hata wale waliotarajia kuwa na matumaini ya kufika mbali hawatafika, kwa sababu utawasababishia pia changamoto za ulemavu katika gari yako, na hiyo itakuwa ni hatari sana. Msimu huu wa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wengi wanadhana ya ile ya kufikiria kwamba matajiri wanatoa kafara. Sio kweli. Hata kama tajiri alikusudia kutoa kafara, wewe dereva ukiwa imara na makini hautapata ajali.
Ukaguzi wetu wa magari kama vehicle inspector wetu kila siku anavyokagua na kujiridhisha, hiyo ni mbinu mojawapo. Lakini kubwa zaidi ni kuwatahadharisha mnapokuwa barabarani. Huwa tunawaambia hakuna haja ya kukimbia sana, hakuna haja ya kuovertake vibaya, hakuna haja ya kujidanganya kuweka maji ukachanganya na Kevanti kama alivyosema mkuu mwanasheria wetu hapa wa kikosi. Hayo mambo yanahatarisha, lakini niwashukuru sana Wanakatavi, madereva ni wasikivu kamanda.
Wewe kama dereva ni lazima utumie mbinu za udereva wa kujihami ambazo zina misingi mikubwa mitano. Sawa? Msingi wa kwanza ni kuona. Dereva lazima uwe na uwezo wa kuona vizuri njia na changamoto zilizoko barabarani. Msingi wa pili ni kutambua, si ndio? Baada ya kuona kile ulichokiona kinapelekwa kwenye akili, unatambua. Baada ya kutambua, msingi wa tatu ni kutabiri, si ndio? Tabiri hatari kutokana na kile ulichokiona. Msingi wa nne ni maamuzi. Baada ya kuwa umetabiri hatari inayoweza kutokea, fanya maamuzi haraka ya kusimama, ya kupunguza mwendo, ya kusamehe na kusahisha makosa ya mtumiaji mwingine wa barabara ili msigongane uso kwa uso. Msingi wa tano ni utekelezaji, kwamba kanuni ya kwanza ya kuona, kutambua, kutabiri na kuamua pamoja na kutekeleza vifanyike kwa haraka bila kuchelewa chelewa ili usije ukasababisha ajali za barabarani.
Umefanya jitihada katika magari tuliyoyakagua mkoa wa Katavi, stendi kuu ya mkoa, magari yote yako timamu, yako mazuri kabisa. Katika zile dhana tano, tuwe na gari salama, tuwe na dereva na mtumiaji wa barabara salama, tuwe na barabara salama, lakini uokozi wa wepesi zaidi, lakini tushirikishe jamii ili la kuwa na vyombo vya moto salama. Mkoa wa Katavi excellent. Hatujakutana na gari bovu linalopelekea tung'oe namba tulizuie lisiendelee na safari. Ni wajibu wetu wa msingi, kazi ya kwanza ya jeshi la polisi kulinda maisha ya watu na mali zao. Sisi kikosi cha usalama barabarani tukakasimiwa tuhakikishe wanaotumia barabara wako salama, na kwa kuwa magari yako salama, ninaamini tutakuwa salama kutoka hapa Katavi kwa maana ya Mpanda mpaka Dar es Salaam na maeneo mengine. Tuendeshe salama, tufike salama.
Naitwa Rashidi Ali, dereva wa Ali Star kutoka Mpanda kuelekea Musoma. Madereva wote naona tuwe makini na haya, kwa sababu mafunzo kila siku tunayapata barabarani, ajali tunaziona kwa wenzetu. Tuweze kuzingatia sheria za barabara, kuzingatia mwendo na kuwaangalia na wale tuliowabeba, na sisi pia tunaendesha hivi vyombo vya moto.